Wizara ya Afya kwa kushirikiana na Ofisi ya Rais TAMISEMI tutaendelea kuchukua hatua mbalimbali ili kuhakikisha tunatokomeza mgonjwa huu wa malaria, kwani ugonjwa wa malaria ni hatari kwa afya na maendeleo ya ustawi wa taifa letu. Wakati tunaadhimisha siku hii muhimu ya malaria, napenda kusisitiza yafuatayo. Kila mwanafamilia kulala kwenye chandarua chenye dawa kila siku ili kujikinga na malaria. Najua hili ni gumu kidogo, watu wengi hawapendi kulala kwenye vyandarua vyenye dawa, lakini tunawahimiza kulala kwenye vyandarua vyenye dawa. Wanajamii pia ninawahimiza kushiriki kikamilifu katika kuangamiza mazalia ya mbu kwa kufukia madimbwi, kusafisha mifereji, kuweka mazingira safi na kutiririsha maji yaliyotuama. Kwenye hili nitalitengenezea waraka ambao nitausambaza kwa halmashauri zote kupitia Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais TAMISEMI. Ni lazima miji yetu, vijiji vyetu na mitaa yetu kuwa safi. Mwisho, kila mwanafamilia mwenye dalili za malaria ahakikishe kuwa anawahi kwenye kituo cha kutolea huduma za afya ili kupima kabla ya kutumia dawa, kwani sio kila homa ni malaria. Na endapo utagundulika kuwa na vimelea vya malaria, kuhakikisha unatumia dawa kulingana na maelekezo ya mtoa huduma za afya na kuhakikisha anamaliza dozi. Ndugu zangu, kuna mtindo umeibuka wa watu kujimezea dawa holela. Dawa ni sumu. Dawa inatakiwa kunywa kwa kuzingatia maelekezo ya wataalamu wa afya. Wajawazito tunawataka kuhakikisha wanahudhuria kliniki mapema ili kupata huduma zote muhimu, ikiwemo kupatiwa vyandarua vyenye dawa ili kuwakinga na madhara yatokanayo na malaria. Na kwa wajawazito, katika wiki miezi mitatu ya kwanza tunashauri wapatiwe dawa kinga ya malaria SP. Dawa hii inapatikana bure bila malipo. Ni dawa hii itamkinga mama mjamzito na mtoto wake dhidi ya ugonjwa wa malaria. Nimalize kwa kusema vipimo na dawa za malaria zinatolewa bila malipo katika vituo vyote vya kutolea huduma za afya vya serikali. Watoa huduma za afya ninawataka kuhakikisha huduma hizi zinaendelea kutolewa bila malipo.